3, 2, 1.
Nimetoa leo boti 35 ambazo zimekwenda kwa wavuvi ndani ya Tanga, na hii ni awamu ya pili. Na nilikuwa naambiwa kila boti inabeba si chini ya tani 3 za samaki, sio? 3 mpaka 5 za samaki. Haya ni mavuno makubwa sana. Zinakwenda mpaka karibu na bahari kuu, zinakwenda kuvuna huko, boti ambazo zile za awali, zile boti asili hazikuwa zinafika huko.
Naitwa Profesa Mohamed Sheikh, ni mkurugenzi wa maendeleo, idara ya maendeleo ya uvuvi ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwa kweli uwekezaji kwa wavuvi katika awamu hii ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umekuwa ni wa mfano kwa sababu mwaka jana tulizindua boti 160, wavuvi walipewa boti 160, na mwaka huu pia tunaendelea katika awamu ya pili boti 120. Kuna impact imepatikana, kuna ajira zaidi ya 5,000. Production au uzalishaji wa samaki umeongezeka kwa mara mbili karibu. Lakini pia kusafirisha mazao nje ya nchi yenye thamani ya kutoka bilioni 447 mpaka bilioni 558. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio ambayo yamechangiwa na uwekezaji huu wa kuwawezesha wavuvi kwa kuwapatia mikopo ya nafuu ambayo haina riba, ni 0% kabisa kwa wavuvi wetu wa Tanzania.
Huu mradi kwa kweli kwa upande wetu umetufariji mno, umetuokoa mno, umetusaidia sana kwa maslahi mapana ya vizazi na vizazi na familia.
Hii imefanyika nchi nzima kwa upande wa baharini, lakini pia kwa upande wa maziwa yetu kama Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa.
Mimi ni mnufaika wa maboti ya kisasa awamu ya kwanza. Nimepata maendeleo, nimeongeza tena kiboti chengine ambayo ni faiba nimenunua, na nashukuru pia nimeshaanza kulipa, na nashukuru pia hizi boti za kisasa. Yani ni boti ambazo zina faida kwake kwetu sisi, yani wafanyabiashara wa baharini.
Masoko yapo ya kutosha, na kama nilivyoeleza, kuna masoko ya kutosha nje ya nchi. Kuna viwanda, tuna viwanda Tanzania vya samaki jumla ya 64, na viwanda 12 vinapeleka katika masoko ya Ulaya na mazao hayatoshi. Kwa hiyo uwekezaji huu utaendeleza kuongeza mazao ya samaki.
Katika kila boti moja ina wafanyakazi 20 na kila mfanyakazi mmoja ana familia. Kwa hiyo ukijumlisha boti 30 hizi za leo tu hapa Pangani, ukijumlisha utaipata idadi kubwa ya wanufaika ndani ya familia.
Vijana wamepata ajira sana. Kama mimi kama boti yangu nina wavuvi 30 ambao ndani ya chombo changu, na nina vibarua ambao wale watenga watenga watu wako 7. Kwa maana nimewaajiri watu kama 37.
Napenda kumshukuru Dkt. Samia Rais Hassani kwa pongezi kubwa sana kwa jitihada alizojitahidi kutujali na kututhamini na kutuona wananchi wake kwamba atupatie kunufaika kwa pongezi kubwa za boti, kutujali sisi wananchi wake.
Nimejaribu kuangalia kona zote za dunia kwamba ni rais gani angalau ameweza kufikia hatua hii ya kuwa karibu na wananchi wake. Kwa kweli Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mfano wa kuigwa Tanzania na duniani kwa ujumla. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, tunakupongeza, tunakushukuru, tunakuamini zaidi na tutaendelea kukupambania na Mungu atakusimamia hadi hatua ya mwisho.
Hatupotezi kura hata moja kwa mama. Hapa alipo kwanza yeye ashapita. Ashapita Samia. Hana mpinzani mama. Au wapige makelele tu, lakini mama hana mpinzani.
Ama hakika Mheshimiwa Rais ameweza kuisaidia jamii kwa mfumo mpana mno na ameamua kuikwamua nchi kwa ujumla pamoja na wananchi wake.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.